Mamiwa. Nilisikia sugarcane transportation imepunguzwa. Hii ni logo, hii ni logo pia, pia ni logo, pia ni logo, pia ni logo, pia ni logo. Miwa. Nimecheki pia digital tax, kuna venye pia wanasema tax the internet, pia hii imeingia vizuri sana. So, kuna venye nimechukua Hustler Fund bana. Hakuna za kutoa. Vile bei za transaction zinadai kuongezwa, walai tuma za kutoa ama ongeza za kutoa kwa bili yako, walai naishifisha na bado ya insurance. Mtaka mkusikiza hii? Maybe finance bill pia itapitishwa next year, lakini vitu kama hizi zitakuwa zina come next year. Today is Eid ul Adha. A Muslim wana generate. Yeah, say that's the religion of Muslim because for the word was there and the word is God and God is the word. Have it. Eid ul Adha. Hizi wera za ocha za kuchangamka bana. Ni tricky bana. Hizi wera za ocha za kuchangamka, kusikia msana kwambia, niko na wera za kuchangamka. Unafaa kufikiria mara mbili ndio uzifanye. Kwa sababu ukiwa umetoka miji, ai, ati jijini, ai, utasema wa hizi wera hapana. Lazima upate skasi kwa mikono. Siku hivi wanakuambia kuna fish, sio ndio zi fish. Kwa sisi mio vile tulizikata bana. Ai, no matter what. Lakini mimi nilicheza tu kuja tu kwa sababu tena mimi nasomea tu kwa chuo, niko most. And it is a must for me. Huku hivi nimekuja huku hivi nikaanza kuita mademo kwa makienyeji bana. Mimi kaniita broiler. Kwa sababu vile broiler ukitafuna utafuna ngadi mifupa bana zinakuwa unga unga bana. Broiler in short iko weak. Na hivyo ndo na refer. Ukiwaita kienyeji wanakuita we broiler. Ai. Hadi nikataka kuwaita kienyeji. So the only one kuita improve kienyeji. Notation tu ni kubambika tu tukiendalia, tukijiandalia yenye inakam no matter what. Tunataka kuona hii space yetu ita build nini? Kwa sababu the moment uko above lazima tu kuwe nini, lazima urudi below because there is something hujakuwa ujiclarify hapo hivyo below. Kuna information fulani umeilaka hapo below, so umeenda above without that information, so unarudi kwa sababu yako kila msee. Ni moto ndoto ingine smart. Na hii ndoto mimi najuanga mimi ni Jonah. I know mimi ni Jonah. Whereby kuna ile purpose niko aware of it. And that is the church. Lakini niko so much, naipanga church so much, naipanga to church, naipanga to church, naipanga to church automatically. Mimi nikienda pale church ndakaa hivi ni hepe tu. Sasa philosophy za church haziniingie, zinaniingia. Lakini kuna yani kuna changes fulani za kufanyika, na changes si through the scriptures but changes through the people. Na sisi ndio zimekam. Mimi ni mota ndoto. Watu wamenikujia ma area. Wamenitoa hapo hivi, wamenipeleka church wakasema mimi niwahubirie. Wa! Ndoto zangu zinanibamba. Ama hizo ni vision, kwa sababu kuna venye pia without vision watu wana perish. But mimi already niko na purpose, niko na vitu zote, niko na checklist yangu yenye nilikam ku accomplish na niko aware of it all of them. Sasa sijui watu watatumika kama fish, wani capture, wanipeleke place mimi nafaa kukua. Lakini lazima nitembee na hiyo dunia kiasi, si dunia, it's not the earth, but the factor of the people of the earth, people of the world. Lazima nitembee na wao nijue the way ndakaa na wao and the way ndawaongelesha in the name of not judging them but reconciling with them. Ndoto yangu ilikuwa smart. Achana mambo na huko, hiyo ni baadaye. Nikuwa tu ananiambia mimi niko na talanta nyingi. Talanta nyingi tu. Ati mimi sizioni, mimi niko aware of everything bana. Kama kuna finance unaweza build up bana, kuwa patron. Unafaa kuwa patron hapo hivyo. Unajua hizi vitu zote mimi ndio naziangalia hivi na watu hizi TBT. Hizo mamiwa. Sugarcane farming hapa hivi ime increase sana. Kwanza vile ni large scale. Sisi unasikianga tunapeleka West Kenya. Mwanzo nini tulikuwa tunapeleka Mumias, lakini Mumias liliangusha sisi tukaumianga. Ikabidi tumetoka huko hivyo, tukakata kwanza miwa. Tukakata miwa, tukaanza kuuza hizo mafish sasa. Sio vile mamiwa sasa tukapata kabras na Nzoia zimerudi na Muhoroni. So kuna shamba nyingine kwa hivyo Muhoroni na kuna shamba sasa shamba zingine hapo hivi tunapeleka sasa nini? Tunapeleka ngapi West Kenya?
So hizo factors za nini? Kwa sababu ile design nilikuwa nawaambia transportation, unapata mtu amekata hivyo miwa, akishakata hivyo miwa transportation, hizo transportation ina come with a service whereby it's charged kwa sababu sugarcane is bulk. Unapata unatembea na kitu more than 25 tons kwa barabara. Na hiyo barabara inahitaji maintenance. Barabara inahitaji maintenance. That is, na bado hapo hivyo kuna fuel levy. Nataka kuona vile wase Tuesday watapiga ma strike zao za finance bill. Super Tuesday. Ndakuwa na hizo strike. Sijui nasikia kuna eco levy, na eco levy ina tax juu story na story na diapers, story na pads, hivyo etc. Kuna digital tax, na hizo story na digital tax etc etc. That is kama una tax the internet. Bado kuna transaction, bado kuna cancer treatment. Nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu. Sisi name zote kwa sababu ziko aware of. Lakini nilikam kusikia Prezo Ruto anasema cap yake sasa hivi tuko hivi, sasa tuko 14%. Lakini cap yake within term yake anataka iko 22%. Morocco wako 29%. South Africa wako 27%. So what the factor ya bring this cap za taxation, that percentage? Development bado iko ina lag behind. Infrastructure bado iko behind. Education reforms bado iko behind. Health bado iko behind. Gani ingine? Jobs creation bado iko behind. Corruption bado iko behind. Kwanza corruption ni kama si corruption iko kwa parliament. Achana na State House, achana na Senate. Corruption kama iko pale kwa parliament. Ni nini inafaa kupata veto power? Senate. Nikiangalia UK, nikiangalia USA, the Senate iko na veto power. The Senate iko na veto power. Corruption iko kwa parliament. Because you can just pass anything without any restrictions. Anything can be passed. Anything. It's only the president to sign it. So the Senate should become the overseer of the parliament because that is the upper house. So what the house? Mbona iko upper house? Na ingine iko chini. Yes, hao wanafanya wafanye vitu zao, lakini the overseer wakam. Hey, hii kitu I favor the common person, I favor the marginalized people. So there's something inafaa kuwa push forth. Veto power in the Senate. EACC inafaa kuwa na prosecution office. Kwa sababu kuna venye unaweza peleka EACC inaweza peleka kesi kwa director of prosecution. Wako na evidence, lakini director of prosecution anamwambia this is not valid. No, enda pata information nyingi. Put some weight in this information. Na ikipatikana EACC iko na information strong. So unapata witness watahongwa. So corruption iko tu hapo. So corruption sana sana vile nimeobserve huku from the outside, corruption haiko ndani ya private sector, corruption just in the government, na ni kama ilicreatiwa ndani ya constitution. Ilicreatiwa space inside the constitution. So na nilicheki referendum itakuwa from the bill, and the bill itakam through the parliament, and the parliament ikiandika itapeleka through the IEBC. IEBC kishaiandika itahitaji the signs of the people and the number of the people. So the highest number ita win, and so the majority wanafaa kuchoose. Watu wajui hiyo. Watu wajui hiyo. Watu wajui hiyo. Tuachane na hiyo. Ilikuwa tu by the way. Green tax. Mambo kwa green tax kuna venye nataka bamboo plantation. The reason bamboo plantation ni kwa sababu inakuwa na so much linkage the air purification. Bamboo in place kuna my industries, mambo na nini, heavy industries. Bamboo plantation inahitajika hiyo place. Nasikia chakra zangu zinaongea bana. Kwanza heart chakra. Solar places zangu zinaongea. Hizo vitu zote mimi nazijua. Hata sina nasikia hadi throat bana. Chakra zangu zinabonga. Sasa sijui crown yangu, my crown chakra inafanya aje? Be aware of chakras pia.
Bamboo plantation, bamboo plantation, air purification, palm plantation pia ya kuleta serene environment, yani kuna venye inakaa smart. Zote ziko green tax. Acacia plantation. Yani hizi vitu zote nataka kufanya ile place ya Asal regions. That's the hiyo theme. Green tax, hii green tax na nime ndani yake itakam na come of plantation na itakuwa ndani ya Asal, the Asal regions.
You know what I wanna be? Take a seat, let me tell you my ridiculous dreams.
Bamboo plantation, palm plantation, acacia plantation, cactus and sisal plantation in arid and some semi-arid as areas.
I wanna rap. Yeah, I know it's hard to believe, and I can tell you're already thinking I will never succeed, but I'm okay with it. I admit the lyrics are weak. I've been working on them, I'll be good eventually.
So hii tunaitanga Asal.
I understand you gotta crawl before you get to your feet, but I've been running for a while, they ain't ready for me.
Hii tunaitanga Asal no matter what.
I know this probably isn't really realistic, and honestly, I might not even make a difference, but that don't make a difference, I'ma have to risk it.
Hii tunaitanga Asal.
I've been pushing on machine, you gotta be a mathematician.
Na in this place of Asal, kwa sababu kuna hizo shida za desertification, ni kwa sababu tena kuna hizi shida
And see, the odds ain't rooting for me, I can't lie, though it's kinda hot like it to be the underdog. Yeah, you probably think you know what I mean, but what I'm saying is they ever push me, I'm gonna yeah.
za pastoralism. Soil itapoteza pastoralism kama hizo hooves zimekanyaga hiyo place for long.
Get a job that don't make a
Hakuna growth, hakuna under, there's no cover, ground cover like the grass, hakuna.
meal. Home cooking, get the grill.
So nimekam na solution like livestock cooperatives in these Asal regions.
I just wanna pay my bills, rapping about the way I feel.
Livestock cooperatives in these Asal regions.
I just wanna make a couple mil, leave it to the fam and the will.
Oh yeah.
I just wanna sign a record deal, maybe buy a house up in the hills.
So livestock cooperations that come ku bring the ku build ranches.
Might not be the best in my field, but I guarantee that I'ma die real when I grow.
Na tukibuild ranches ni kama tuna save place fulani, tuna conserve place fulani for this livestock and area za plantations. Kwa sababu hizi tukizitembesha ma livestock zinaleta desertifications.
I'ma make them notice me. I'ma everything I oversee. I just like to overthink. I can you pay to see.
Na hizi zinafanya growth isikue, sasa inakuwa tu shit erosion, shit erosion, shit erosion.
That don't believe, quiet people know what they quiet when I'm trying to say, quiet when I'm making beats, quiet when I'm trying to think.
Oh shit.
Sorry, I don't mean to scream. I just feel like no one really gets me, and it's sad to see, 'cause someday I'ma grow up and show all of you it's meant to be.
At what did the blanket say? He just said, oh shit.
Anybody wanna hear me rap? No. Come on, let me play a couple tracks.
That is a pun.
No. Come on, I can spit it really fast.
That's jokes. Kuna watu wengine wajuanga na dad's jokes. Sasa kwanza wanasemanga huku hivi ati kuchekesha Wakenya wanachukuanga time. Kuchekesha Wakenya ni rahisi, lakini sasa lazima interpret hiyo kitu kwa Kiswahili. Lakini ukileta na Kilami utawaangalia, mtaangaliana tu. Hapo kwa rada na hii kitu bana. Mtaangaliana. Minimizing pastoralism by building ranches and creation of livestock cooperatives. And upgrade, and this will lead to upgrading soil fertility. And while we are upgrading the soil fertility, to capture the manure. Kwa sababu the moment watu wana fight global warming, kumbuka pia livestock iko na methane.
I just wanna sign a record deal, maybe buy a house up in the hills.
And pia methane ina constitute pamoja na hizo chloroforms kwa industries, pamoja na hizo carbon zote zina constitute kwa global warming. So if livestock is lead kwa global warming because of that methane, kuna kitu tunafaa kufanyia. It is natural. It is natural. So the only way ni kuplant so much trees. Trees zinatumia hizi ma carbon. Trees zinatumia hizo ma nitrogen. Hizo ma sulfide zenye zitakam ku drop in. Trees zinatumia hizo vitu zote. Ma nitrogenous plants are the same. So carbon inafaa kurotate. Nitrogen inafaa kurotate. Sulfur pia inafaa kurotate. Say upgrade soil fertility. And in this factor, kwa hizo ASAL regions and in the national widely, kutakuwa na health, kutakuwa na security, kutakuwa na technology, kutakuwa na army, food security, marketing, infrastructure, water, education, information, tourism, agriculture, irrigation, disaster risk management, research. It's only when these ASAL regions zitakretiwa, security itakuwa automatically kama hii place itakuwa na ranches, kama hii place itakuwa developed. Education itakam automatically, information itakam, tourism itakuwa kwa sababu kuna security. So hizi vitu zinakuwa zinategemea security, inategemea security, tourism inategemea security,
Success. I don't trust the thoughts that come inside my head.
security inategemea technology na health ya wasee.
I don't trust the pain that beats inside my chest. Who I am and who I wanna be cannot connect.
Pia security inategemea infrastructure,
Why? Don't think I deserve it, you get no respect.
na hii security pia inategemea food security, na food security inategemea agriculture, inategemea irrigation,
Not impressed. Let you down before. Okay, smile for a moment, then these questions start to fill my head.
inategemea na research.
Not again.
Hizi vitu zote zinategemeana.
People that I
So sema unataka kutengeneza health. The moment unatengeneza health, unatengeneza vitu nyingi sana.
why? Stop asking
Because health ni kama mimi. So ukinijenga, utajenga vitu nyingi sana.
flow, just let me rhyme. I'm in
Ni kama mmeweza kuwa na prezo mapema.
Jimmy Carter sahi ako 99, sijui acha ni quote, siko sure, lakini ako 90 years, lakini niliona kama nikiguess 99 years. Alikuwa president 1978. Hadi sahi ni president. Hadi sahi yako 99. Ameona hiyo timeline yote kutoka 78 wakina Prezo Moi, ameona hiyo timeline yote na bado ameona hadi ama prezo wote wa US.
I do not belong here vibe.
Kuna kitu inakaa kubuild. Mmoja kuna prezo mapema.
What do y'all look mortified?
Msijali, ni hivyo tu.
Shy, organized, let you down's the only you're behind.
This is the Whisper campaign. Make a three to tell a three to make a three to tell a three.
But I just can't decide if I should stick my
Whisper that campaign.
I don't care what anybody
Prediction pia ni kama weatherman anashinda kupredict, anatakuleta structure a predict.
wealthy. Why?
Ati weatherman predicts this thing, weatherman predicts this thing. Prediction ya weather ni kama kugamble. Na the moment una predict the weather ni kama una gamble na Mungu. Lakini hiyo ni kama power over nature. Kama sivyo kuna sunshine.
Nothing to me's ever good enough. I could be working for 24 hours
Natural cause effect. What you reap is what you sow.
no telling what you gonna see in my cinema.
Prediction, weather, broadcasting, creativity, education, information.
Not a choice, you know I had to make it. When they gon' probably never like something, then I gotta take it.
Green tax, energy transmuting.
Write something, I love it, then I really hate it.
Energy transmuting. Na energy transmuting, acha ni kama example like retaining. Retaining is so much essential kwa man.
Me and pride
And the moment una retain, unafaa kutumia hiyo energy ya retaining, so you transmute that energy in another form and itakuwa productive rather than sexual.
Hold my issues up for all to see, like
Ile design wanasema this is the only option, kuna kuanga na so much choices. Na wewe vile hujaweka mind yako iko content na ile design ya situation umekuwa nayo. Kwa sababu in the form of anger unaweza sema una solution. Ati ile anger ndio ilikuwa solution. So energy transmuting unafaa kujifunza. Take example ni kama umechota chai, unataka kunywa, alafu unaimwaga chini. Yes, solution ya kwanza ni kunywa hiyo chai. Tena solution nyingine ni kumwaga hiyo chai. Si kumwaga hiyo chai chini ni kama sexual. Na kukunywa ni kutransmute. Transmute that energy. Transmute that energy. Transmute that energy. So that's energy transmuting. Energy transmuting inakujanga with retaining. Ndio maana niko so much in, niko na ideology ya Buddhism, niko na ideology ya Hinduism. Bado kuna Sikhism, bado kuna hizo ziko nyingi. Ile design ya self. Na ndio maana imebidi church inaniita, lakini imebidi nitembee huku kwanza kwa sababu pia Yesu alikuja na wise men from the east, the Persians, wakina Zoroastrian, Abrahamic. All those things inakuja with some form of philosophies. Fish farming, cooperative zake zinafaa kubuild so much zikuwa strong. Philosophy zake zinafaa kuwa build strong. Aquaculture, ponds, streams, and fish rearing. Sana sana hapo inafaa kuwa salmon, tilapia, catfish, lobster, mudfish and crabs, because they are likely to dwell in fresh waters. Niko rada kabisa. So, hapo kwa food security, information yake ina come. Proteins, fruits, fats, vitamin, vegetables, carbohydrates. Kuna sawa na lack. So unasema unapata hizi vitu, unasema kuna shida, lakini kuna mtu ako na shida kushinda hizo shida zako. Because you get food, mtumia pata hizo vitu zote. Agriculture, animal products, poultry products, aquaculture products, insect products. Kwa sababu hapo hivi kuna dudu zinaitwa kumbe kumbe. Matamites wanazidishi sana. Plant products, fruit products, fat products. Na hapo hivi sasa nimequote na nimeka bold the green tax. Stream. Kwa sababu nimechukua mashamba kuna mushroom nyingi. Strip keep fishing. Strip keep fishing. Na huku hivi wanaitanga stream, wanaitanga shinoko, ni jina ya huku ya stream ama mtoni. Nature ina call animism. Na mimi pia hapo vile nimeongelea hizo story na Hinduism, sababu acha niwaletee saa ingine animism. Animism is the belief that plants, objects and natural things such as the weather have a living soul, Mother Nature, or belief in a power that organizes and controls the universe and the nature itself. That's animism. Factor ni strong, factor ni strong, capture. Tell a 3, To make a three, to make a three, to tell a three, and forever like that. This is the Whisper campaign. Na mkitaka kunipata, mimi ni Lucky. That's my name. Lucky. So it come one day, Lucky for presidency. No matter the time, no matter the season, acha nijibu kwanza the qualification. Nili drop out shule. Sina degree. Babu Owino alisema msali drop kampo ni form 4 drop out. Nilicapture hiyo data. Nikasema mimi nimekuwa nikidrop kampo nyinyi, acha nirudi sasa na information science. Nimefanya software, nimefanya animation, nimefanya hizo vitu zote, lakini sikuwa imalizia. Sasa nimerudi Daro nipate degree. Degree yangu ni ya presidency. No matter si kitu ingine. Kwa sababu nimecheki ma graduate kama kuva JKUAT last year. Wale graduate hapo wanakuja wanaambiwa, ai, hakuna kazi. Sasa unaweza kujipatia kazi no matter what, unaweza kujipatia kazi. So, in that have it for philosophers dealt in the unknown, same as I am.